Jina la Bwana tukuzwe. Sasa ulioshwa sana miguu, si ndio? Si ndio? Ulijipaka anointing na ulitembea na vitambaa vya Paulo, vilikusaidia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Maanake hizo zilikuwa za kutawadha tawadha, kuoshaosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kazini ama kutafuta kazi, ile kitambaa unafanya nini? Uwe na alama ya anointing kwa uso wako. Ni kweli si kweli? Na hiyo kitambaa unaweka wapi? Hiyo ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya imani unapata ile kazi. Kwa sababu ya hiyo imani ya hii kitambaa hii unapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada za mwili. Na kwa sababu unatafuta urithi wa mwili na ile anointing umebeba ya mwili, ni lazima utapata cha mwili. Lakini tulibaki na roho wa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini wa kiroho, vifungo vya kiroho na mateso ya kiroho. Jina la Bwana tukuzwe. Lakini hatukufunguliwa, hatukupona maisha yetu, mioyo yetu haikupumzika, mizigo yetu haikuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mtu hiyo wakati akicheza na wewe unamwambia utajua niko na anointing, na wewe hautauza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe utafanya nini? Hautauza. Na hii anointing ilikuwa na uwezo wa kuhamisha mtu katika makao yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati tunaabudu katika mwili, tunatumikia ule mwili, hatutumikii Kristo. Wakati tunajipaka mafuta katika mwili, tunatumikia mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hatutumikii Kristo. Lakini wakati tunaondoka katika hizi vitu, maanake tunaambiwa ni kwa muda, zimewekwa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaingie katika makao mapya. Nafikiria umeziona na hiyo mahangaiko, watu wamehangaika sana. Jina la Bwana tukuzwe. Kama unadhani kutoa dhabihu na matoleo isiyofaa kutakufungulia milango, ole. Na duniani tumefanya haya matoleo. Wacha niwaambie dhabihu. Yaani unachukua pesa yako, hebu angalia hiyo noti ni wewe umetafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unajua narudia haya kwa sababu kuna mtu anaweza ingia katika shida aone kana kwamba sadaka inaweza muokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii pesa ni jasho lako. Haleluya. Inawezaje kukomboa badala wewe uikomboe? Yaani pesa inamaanisha Mama J, wakati unaitoa ikukomboe, unamaanisha iko na uwezo kuliko wewe. Na wewe ndio mwenye kuitafuta. Si ndio? Si ndio? Tuone ni kana kwamba tulikuwa tumerogwa akili. Sijui tulikuwa tunafunzwa urogi ama namna gani. Pesa ni yako. Si ndio? Wewe si wa pesa. Pesa ni ya nani? Ni yako. That's why uko na uwezo wa kuibeba. Nayo haina uwezo wa kubeba mwili wako, bali mtu wa roho.
Inainua mtu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana tukuzwe. Sasa kama ni mimi natoka, basi kama mimi ni wa pesa, ikuje initafute mahali niko, ili nikaweze kuitoa inikomboe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatafuta Yesu? Kwa sababu Yesu ako na ukombozi wetu. Kwa nini tunatafuta pesa? Kwa sababu pesa iko na ukombozi wa mwili. Yesu ako na ukombozi wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama basi pesa inakomboa mwili, haleluya, hayo ni mambo ya mwili, ya nyuma ya roho. Haleluya. Na kanisa ni lazima, kama vile Yesu aliondoka katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yesu aliondoka katika ibada za mwili, kama vile neno inaweka mipaka ya kwamba matoleo, dhabihu, sadaka, kutawazwa, anointing, mchanga, kuvunja madhabahu kulikuwa kwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Manake uling'ang'ana vile utainuliwa, vile utapona mwili. Haleluya. Jina la Bwana tukuzwe. Na ndio maana unaona wale wa jamaa wanasema fungulia nani? Fungulia nani? Funga nani? Haleluya. Manake Baraba ako na faida kwa mwili, na hiyo ni kanisa ya mwili. Umeelewa sasa kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Manake walikuwa mwilini, wanasema fungulia huyu mwili, fungia huu roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana tukuzwe. Hawakujua, lakini hawa jamaa walifungia uzima na wakachukua mauti. Na ndivyo hata kanisani tunafanyanga, na watu wengi tunafanya hayo. Tunafungulia Baraba aliyeshutumiwa kuwa muuaji. Ukitaka kujua Baraba ako kwa kanisa, naona mauti ilikuwa inasumbua mtu, ilikuwa inakunyemelea, inaonekana katikati ya kongamano ya wateule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliamua kukufunga, waliamua kukuua. Alichutumiwa kwa mashaka ya mauaji mwili, lakini roho akafungwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Yule atakayefungua ule roho kwa mateka tangu wakati wa Pilato ni neno. Wakati tutajua ya kwamba kuna nyakati, wakati tutajua ya kwamba kuna majira inakuja na kupita. Na ndio maana Yesu anasema, neno inasema unabii ulikuja mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji, hiyo ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaachiwa Yesu ambaye ni neno, lakini hatuwezi elewa kana kwamba tunaenda na majira, tunaenda na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana tukuzwe. Lakini unasikia mtu akiinuka, unabii, naona Elisa, Elisa utaenda mbele. Kwani alikuwa anarudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuelewe ya kwamba unabii wa mwili ni mambo ya kutawadhwa. Ati naona ukipata gari, Bwana Yesu asifiwe. Naona ukienda ng'ambo, hiyo ni mambo ya mwili.